Neno kafaatun ay man yakfunahum al-amala, anayeweza kuwatosheleza na kazi min khadimin wa ajrain wa ujrain, kama vile mtumishi au malipo. Neno taflun raihatun kariha, ikawa wakija kule msikitini wananuka. Mtume akawaambia jamani, bora mngekuwa mnakoga. Ndo akasema ile hadithi imepasa kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Allah angalau kila wiki moja mtu akoge siku hiyo moja. Tayib. Jambo la tatu, husulu nashati, kupatikana uchangamfu. Mtu akikoga anakuwa mchangamfu bwana, safi. Fa innal jisma, kiwiliwili, yaktasibu, kinajichumia, bil ightisali, kwa sababu ya kukoga, haiwiyati wa nishata, kinajichumia hewa nzuri na uchangamfu. Yani mtu anakuwa yuko safi Kikoga unakuwa mtu mchangamfu, uko sawasawa. Wayadhhabu anhu alfuturu walkhumulu walkaslu, haya yote kama ni maana moja, anaondokewa huyo mtu ile futulu, yani kwa hayupo yupo fatila khumulu kuchoka choka, walkasalu uvivu, anaondokewa na yani na uvivu mtu akikoga. Tumefahamiana? Wala siyaman khaswa khaswa idha kana ba'da asbabihi almujibati, kule kukoga kutakapokuwa baada ya sababu zinazowajibisha kukoga, kaljimai, kama mtu akitoka kuingilia ili arudi katika hali yake bora, basi afanye nini? Akoge. Kwa sababu unapokwenda katika kazi ile inabidi kidogo uchangamke, au sio? Kwa hivyo ukitumia zile spidi pale, ukitaka tena wende nenda ukakoge, unapata nguvu zaidi, unakuwa mchangamfu zaidi. Tumeelewana hapo? Kaljimai ala ma sayaati, kwa maelezo yatakayokuja. Aksamul ghusli, vigao vya kukoga. Wal ghuslu kismani, kukoga nako kuna vigao viwili. Kuna ghuslu mafurudhun, ukogaji wa wajibu, wa ghuslu mamdubun, na ukogaji wa sunna. Awalan alghuslu almafurudhu, ukogaji wa nini? Wa wajibu. Wa huwa alladhi la tasihhu alibadatu almuftaqiratu ila tuhurin bidunihi, ukogaji huo ni ukogaji ambao ibada haiswihi, ibada ambayo inahitajia nini? Tahara, bidunihi, bila ya kukoga. Idha wujidati asbabuhu, zikipatikana sababu ya hayo majosho yanayofanya ibada isikubaliwe mpaka mtu kwanza akoge. Asbabuhu, asbabu za janaba, aljanabatu, sababu za kukoga, aljanabatu walhaidhu walwiladatu walmautu. Hizi ndiyo sababu za wajibu mtu kukoga, na hii sababu ya kufa ni wajibu kwa walio hai kumkosha, kwa sababu yule haingii katika wajibu, kwa sababu ashatoka katika taklifu, Kwa kuwa ameshakufa sio mukallaf tena, wajibu wa kumkosha unakuwa kwetu sisi. Kwa hivyo mtu akifa amewajibikiwa akoshwe. Haya ndiyo mambo manne yanayowajibisha mtu kukoga yanapomtokezea. Leo inshallah tusimame hapo. Katika wiki ijayo, kesho tutakuwa hatupo. Katika wiki ijayo, Rabbi akitupa uhai na siha, tutakuja kuondokea aljanabatu. Ma maana aljanaba? Sawa, nini janaba? Nini hukumu za janaba? Mtu anaipataje janaba? Inshallah, yawezekana tunakuwa watu wengi pengine katika hili nalo ni tatizo. Basi ningeliomba katika mlango huu wa kukoga janaba na mlango wa hedhi tuwe wajumbe wa kupeleka nyumbani namna ya kukoga. Kuna wilada, lazima vijulikane vitu hivi. Wakati mwingine watu wanakaa katika ndoa kukoja janaba hawajui, wengine kukoga hiyo wilada hawajui, Wengine kukoga hedhi hawajui, bali anajua akimaliza siku zake ajimwagie maji tu. Hapana, kuna utaratibu ambao ni msingi tuufahamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufahamisha na inshallah Mwenyezi Mungu atatuongoza, lakini tunazidi kusisitiziana, alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi, Usafi katika mambo mengi. Fatanadhafu, basi Mtume anahimiza jisafisheni, kuweni wasafi. Fa innahu la yadkhulu ljannata illa nadhifun, haingii peponi isipokuwa mtu msafi. Tumesema usafi wa aqida, usafi katika maneno, usafi katika matendo, usafi katika jamii unayoishi nayo, usafi katika kazi yako, mote umo uwe msafi. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie tuwe wasafi. Ya Rabbi, tuwezeshe tuwe wasafi. Ya Rabbi, na nyumba zetu ziwe za watu wasafi. Ya Rabbi, viongozi wetu wawe wasafi. Ya Rabbi, watoto wetu wawe wasafi. Ya Rabbi, wote wanaoishi katika nchi yetu wawe wasafi. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.